Bibi, uliniambia umeacha uchawi. Unafanya nini hapo? Samahani dada, nimekuweka muda mrefu.
Tena ukome. Hivi wewe kunisubirisha mimi hapa? Eh? Ina maana wewe unajiamulia sasa hivi, si ndio? Unahisi unaniweza?
Sio hivyo. Na wala sio dhamira yangu. Kuna sehemu naenda mara moja ndo nimechelewa kidogo kurudi.
Sasa sikia, leo sina maelezo mengi. Nadhani siku ile nilikwambia. Nimekuja kukupa notice ya siku hizi 3. Nahitaji uhame kwenye nyumba yangu. Yaani sihitaji kukuona kabisa.
Lakini dada,
Hakuna cha lakini. Yaani sitaki maelezo kabisa. Leo sijaja kama ninavyokuja.
Mjukuu wangu, mbona unaonekana na mawazo sana? Unawaza nini?
hapana bibi. Mimi niko sawa. Niko sawa kabisa.
Usinifiche. Nimeanza kuliona jua kabla yako wewe. Ninajua kila kitu.
Unajua kila kitu? Ni kitu gani unachokijua bibi?
Ninajua mwenye nyumba hataki nikae kwenye nyumba yake, lakini hata wapangaji wenzio hawanitaki hata kuniona.
Ni kweli bibi, na nimeongea na mwenye nyumba, nimwambia kwamba anipe muda kidogo, nikipata pesa kidogo tuweze kuhama hapa, tupate sehemu nyingine ambayo tutaishi kwa amani mimi na wewe. Na nimemwambia kabisa kwamba bibi yangu hana mtu mwingine zaidi yangu. Kwa naomba nivumilie kidogo. Naomba uwe na amani bibi. Niko napambania hili swala na litakaa sawa tu.
Sawa, nimekuelewa, lakini siku ingine usinifiche kitu chochote.
Bibi, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Za siku mbili tatu.
Nzuri tu.
Unaenda wapi bibi?
Nilikuwa natembea tembea tu nafanya mazoezi.
Ah, naona ushakuwa mwenyeji sasa.
Hapana.
Bravo ipo nyumbani?
Yupo.
Basi sawa. Ngoja mimi nikuache ufanye mazoezi.
Mjukuu wangu, mimi naomba nikuulize, huyu jirani yako huyu umefahamiana naye vipi?
Yaani jirani yangu nimefahamiana naye muda mrefu sana yule. Yaani ni muda mrefu sana hata kabla mimi sijakujua wewe na kuja kule kijijini. Na amekuwa mtu wangu wa karibu kwa muda mrefu sana. Amekuwa ni mtu ambaye ananisupport vitu vingi sana. Nikikwama vitu vya hapa na pale amekuwa akinisaidia. Yaani amekuwa sio tu jirani, ni kama familia yangu kabisa. Vipi? Mbona umeniuliza hivyo?
Hapana, naona kama mko karibu sana na sielewi kwa nini mmezoeana hivi.
Ni kweli kama nilivyokuambia, yani amekuwa sio tu jirani, ni kama familia yangu. Ni mtu ambaye nimetokea kuwa na maelewano naye, yani ni kama damu zetu zimeendana. Kwa hiyo ni kama sehemu ya familia yangu. Ananisapoti sana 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 sana. Kwa hiyo ni hivyo bibi, hamna kingine.
Nimekuelewa mjukuu wangu.
Kwa hiyo bibi, wewe kuwa na amani kuhusu yule. Yaani ni familia yangu kabisa, ni familia yetu. Sawa? Siku yoyote akija nyumbani mimi sipo, msikilize. Usiwe na mashaka naye kabisa.